Kama someka hapo, naitwa Mr. Joseph Kazimili, ni mfanyabiashara lakini pia ni mtu ambaye natoa ushauri kuhusiana na afya, lakini pia kwa leo tutajifunza kuhusiana na biashara. Sasa wengi wanashindwa kuweza kufanya biashara wakiwa na visingizio mbalimbali. Kila mmoja ana visingizio vyake kwenye maisha, kwenye vitu vingi, ukizungumzia kitu kinachoitwa biashara. Na mada yetu ya leo kama inavyosema kwamba hauhitaji frame au watu wanaokuzunguka kuanzisha biashara, na uwezekano huo upo kwa asilimia zote. Na kabla ya hapo tunaweza ukajiuliza kama wewe sio mfanyabiashara au unatarajia unapenda kuweza kufanya biashara, sijui ni kipi kinakuzuia kuweza kufanya biashara. Kama hakipo, maana yake hakipo na hujaanza kufanya biashara, tafasiri yake ni kwamba wewe kuna shida, kwa sababu kama hamna kizuizi chochote na haufanyi biashara, maana yake itakuwa kuna tabu sehemu. Kwa hiyo kwa siku ya leo, kwa mfano hapa kila mmoja ana vigezo vyake, yaani ana visingizio vyake au ana vizuizi vyake. Atakwambia natafuta kwanza frame ili niweze kufanya biashara, natafuta kwanza watu wa kuwauzia ndo niweze kufanya biashara, natafuta kwanza mtaji alafu ndo niweze kuweza kuanza kufanya biashara. Sasa wewe kipi ambacho unakitafuta kuweza kufanya biashara? Kama hakipo au kama kipo, mtu unaweza ukakiandika hapo kwamba mimi kipo ambacho kinachonifanya nisiweze kuanza biashara ni hiki, na ukawa ukijua tu kwamba kama wewe unasubiria uweze kuwa na frame au unaangalia watu wanaokuzunguka ndio uweze kufanya biashara, huenda aina hiyo ya biashara ambayo unayotaka kuweza kuifanya huenda ni biashara tu kama hizo ambavyo biashara zingine zinavyofanyika. Sasa ukijiuliza, wengi wanashindwa kuweza kufanya biashara wakiwa wanafikiria kwamba nitamuuzia nani kwenye mazingira ninayokaa. Lakini kama wewe mtazamo wako uko aina hiyo kwamba mimi kufanya biashara lazima jirani yangu hapa inabidi yeye aje awe ndo mteja wangu mkuu. Kama ni aina hiyo ya biashara ambayo ndo unayoiwazia, jiulize mara mbili. Je, simu unayoitumia huyo CEO ambaye mwanzilishi au mtengenezaji wa hiyo simu anakufahamu wewe? Kama ni hamna, hebu jiulize, nguo ulizozivaa kuna kiwanda jirani ambacho kinachokuuzia hizo nguo? Kama hamna, basi tuseme wewe ni mdada, kama umevaa wigi, hilo wigi ulilolivaa kuna watu ambao kwamba na nilikwenu hapo wanatengeneza wigi na kuziuza. Kama hamna, jiulize sasa, wewe unataka uuze kitu gani kwenye jamii? Ukiangalia biashara watu kwamba wanaokuzunguka, kwa sababu nature ya maisha ya watu ambao wanaokuzunguka unaweza ukakuta karibia yote inafanana fanana, na unaweza ukakuta karibia vyote ambavyo wanavyovitumia havizalishi mazingira hayo. Kwa hiyo kama wewe unafikiria labda ili uweze kufanya biashara lazima uweze na kitu, uwe na kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, uwe na frame, uwe sijui uwe na nini, yani vitu vingi. Nakwambia kwamba sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa kitofauti pia.
Unaweza ukawa uko Tanzania ukafanya biashara sehemu yoyote ambayo upo. Unaweza ukawa uko sehemu si ya wapi au uko nchi gani, lakini ukafanya biashara nje ya nchi ambayo unayotaka wewe kuifanya. Kwa hiyo ndo ulimwengu wa sasa hivi ambako tumeweza kufikia. Na unaweza ukafika ukakuta sehemu watu kwa sasa hivi, unaweza kawa ofisi zipo tu kama kionyesho cha kwamba watu ndivyo wanavyopenda kutuona, waone ofisi. Lakini unaweza ukakuta hilo jengo au chumba kilichopo kinaendeshwa na vitu ambavyo viko nje kabisa na ofisi, na hata wateja wanaweza akawa kufika hata pale hawafiki kabisa, lakini vitu vyako vyote vinaweza vikawa vinaendelea. Lakini pia kwenye maisha ukawa ukifahamu tu, huenda kwa sasa hivi hali ambayo uko nayo huielewi na hujui, sijui utatoka vipi, lakini niweze tu kukukumbusha kwamba hali ambayo uko nayo wewe, kwa hali ambayo uko nayo kwa sasa hivi au hata ikikupata kwa baadaye, ufahamu tu kwamba wewe thamani yako itaendelea kubaki pale pale. Kama thamani yako ipo, hata kama ukiteseka kiasi gani, hata kama unapitia changamoto ambayo we mwenyewe unaweza usielewe, lakini fahamu tu kwamba wewe thamani yako iko pale pale. Haijalishi yani kwamba umelala leo njaa, sijui umekuaje, leo umeishiwa vocha na hapo umeunga labda vocha ya 200, ni sawa, lakini nakwambia tu kwamba kuja kufikia mwisho wa kipindi hiki utakuwa umeshapata picha kubwa ya kuweza kwenda kutatua changamoto ambazo uko nazo. Wengine mtaji, sijui nikuulize wewe, mtaji wako wa kwanza hasa ni nini? Je, ni frame? Je, unaweza ukaandika hata hapo chini tu kwamba mtaji wako wa kwanza ni hasa ni upi? Mtaji wako namba moja ambao ndio kizuizi cha vitu vyako vyote ni kipi, ili uweze kuweza kukua katika biashara? Jiulize tu, na unaweza ukaandika hapo, ni ruhusa kuandika mtaji wako wa kwanza kabisa ni nini? Mwingine anaweza akasema mtaji wa kwanza kabisa pesa, mtaji wa kwanza kabisa sijui nini. Kila mmoja anaweza akasema la kwake, lakini nakwambia tu, unajua hata jinsi mfumo ambao aliutumia hata Mungu kutuumba, sio kwamba pesa, kusema neno, aliumba vitu vingi hadi ikafikia wakati kwamba sasa kakaribia vitu vyote kaviumba, ila akawa anakosa mtu wa kumuumba ambacho anayefanana naye, ndo akatuumba mimi na wewe. Na ndani ya hapo, baada ya kuumbwa, kama ni mwanaume, kama historia jinsi inavyosema kwamba mwanaume ndo alitangulia, lakini wanyama wengine wote karibia kila kitu aliviumba viwili viwili, na wewe ndo katafutiwa sasa mwanamke. Kama ni mwanamke, ufahamu uliumbwa kwa ajili ya mtu fulani. Na nini kilitokea hadi aumbe mwanadamu? Cha kwanza ambacho kilichokuja kichwani ni wazo, alifikiria hata kuiumba dunia. Ndio maana alikuwa anaumba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, kutokana na maandiko jinsi yanavyosema. Kuja kufika siku ya sita, ya saba akasema ngoja nipumzike. Sasa wewe sio muumbaji wa kwamba utakuwa unasema tu kitu kinatokea, ila ili uweze kufanya biashara, cha kwanza mtaji mkubwa ambao unatakiwa uweze kuwa nao sio watu. Unaweza ukawa na watu na hujui namna ya kuwatumia. Unaweza ukawa una pesa na hauna uwezo ukazitumia. Unaweza ukawa sijui na mafremu na majengo karibia yote, lakini biashara ikakushinda. Cha kwanza, kama wewe unaweza ukawa huko hapa na unaweza ukawa labda umealikwa leo, unaweza ukawa watu umeuliza mtaji ni shingapi? Hapa hautapata leo mtaji ni shingapi. Cha kwanza katika biashara ni mawazo. Wazo lako ndo cha kwanza. Yaani, na mawazo huwa yaangalii sura ya mtu. Hivi vitu vingine sijui pesa inatokea pale katikati, sijui inatokea hiki, mara nyingine kinatokea hiki, mara sijui kuna watu wanakupa support, unaanza kusema ah, yule alikuwa na support kubwa nyuma yake, yule amefanikiwa kwa sababu Baba yake ana connection ya watu wengi mno. Je, we una mawazo? Una wazo lolote ambalo unaweza ukaliuza kwa mtu na ukalipwa pesa? Kama hicho kitu hakipo, hata nikikupa leo mtaji, kuna watu wengi nimekutana nao sana wakiwa wanasema mimi kinachonizuia kufanya biashara ni mtaji. Ukimuuliza pesa ngapi, unatafuta mtaji kiasi gani? Wowote tu. Sasa hauwezi ukapata mtaji wowote kwamba eti mtaji tu wowote umetokea, inategemeana na wazo lako. Ndio maana kuna mtu mwingine ataweza kukwambia nilianza na mtaji wa shilingi 500 kuweza kufanya kutengeneza wazo na kuanza kufanya vitu vingine vidogo vidogo, na kwa sasa hivi vitu vimeshatokea vikubwa. Mwingine anaweza kukwambia nilianza na mtaji wa shilingi 10,000, kwa sasa hivi ndo unaniona nimesimama hivi. Ila kilichotangulia kabisa kwake kikubwa hadi akautafuta na huo mtaji ni wazo. Kwa hiyo kama wewe huna wazo, kama hauna kitu ambacho unachofikiria kwamba hiki nikitafutie suluhisho lake na baadaye nianze kufanya vitu vya aina hii, hautakuja kuweza kuanza biashara. Hata ukikesha kwenye vipindi vyote na maombezi yote, kama hauna wazo hautaweza kupata kitu chochote. Utakapokuwa umeshapata wazo, mtaji mkubwa unaokuja kutokea ni connection, network ya watu. Sasa kwa sababu unaweza ukawa una wazo, kama una network, mtaji unaweza ukawa ukaupata ukawa nao, lakini je, biashara yako utawauzia wakina nani? Network. Sasa je, ulimwengu wa sasa hivi kweli kuna kutafuta network? Hapana. Kama shida sio network, sasa hiyo kinachotakiwa kiumize kichwa ni nini? Ni mawazo yako. Ndio maana kuna watu wanauza mawazo mbalimbali. Kuna watu wanaweza akaitwa kwenda kuzungumza sehemu, labda kwenye maofisi ya watu, tuseme kwenye makampuni. Kwa mfano, labda umeitwa kwenda kufundisha watu ambao wanaofanya kazi kwenye kampuni fulani. Wewe pale unachouza ni mawazo, unawaonyesha vitu ambavyo wanaweza wakafanya na wakaimarika kuweza kujenga labda kampuni ambayo ipo. Sasa hapo wewe utalipwa. Ukiulizwa umeuza nini? Sijauza chochote. Mawazo yako. Kwa hiyo chunga sana mawazo ambayo unayoyafikiria, na si kuwaza sana mtaji, si pesa, si nawaza pesa ni kionjo. Tunaposema kwamba pesa ni kionjo ambacho kinachokuja baada ya kuwa na wazo. Unaweza ukawa na rundo la pesa. Ndio maana unasikia mtu akishapata pesa, labda tuseme alikuwa na beti huko. Nimecheza beti nimepata milioni kadhaa. Anavyozitumia sasa, fuatilia anavyozitumia. Kwa sababu gani? Kacheza tu, hana mawazo yote. Pesa ikitokea sawa, isipotokea sawa, inaweza ikatokea akala, kafanyia nini? Hamna kitu chochote. Sasa kama wewe unachokifanya tayari una wazo la kwamba kikija kiende sehemu gani, kitaenda kukusaidia kwenda kujenga msingi mkubwa wa kibiashara na kuweza kujiboresha katika harakati zozote zile ambazo uko nazo. Sasa mawazo hayo, biashara, kwa sababu kinachotangulia hapo baada ya kupata wazo unakifanya, sio kuwaza watu eti watu eti utawapata wapi? Yaani watu kwani unaishi polini? Hamna. Unaishi na watu. Sasa unaweza ukawa unawaza sasa nitamuuzia nani? Ni kipi hicho ambacho hakiuziki kwako? Tutajifunza na aina ya skills mbalimbali pia, kwa sababu kama ukiona wewe hauwezi ukamuuzia hata jirani, maana yake kwamba mawazo yako uliyoyafikiria na vitu ambavyo umeweza kuweza hata kuvifanya vinaweza vikawa yaani vinaweza vikawa labda baadhi ya watu labda hawavielewi, ila usiangalie kwamba wewe majirani zako eti ni wale unaokaa nao pale na kukuzunguka kwenye majukumu mengine ya hapa na pale ndio waweze kuwa wateja wako. Ukifanya aina hiyo ya biashara, maana yake kwamba hata ukuaji wake utakuwa wa mazingira hayo hayo. Yaani utakuwa unaona tu kwamba hapa jamii inahitaji nini. Toka nje zaidi, waza kimikoa, waza kiwilaya, waza zaidi kinchi, waza hata kiulimwengu wote kwa pamoja. Sasa aina zipi za biashara? Kuna aina ya biashara ambayo inaweza ikupatia kipato kimoja tu, hata ukifanya vipi, kipato chake ni cha aina moja tu.
Sasa na hivi zimeenea, aina hizi za biashara zimezagaa, zipo karibia kila sehemu. Na hizi aina hizi ya biashara zenyewe unapokuwa unazifanya utapata hicho kipato au hicho kiwango cha pesa ambacho kwamba unazozifanya kitaingia. Na ili iweze kuendesha hiyo biashara lazima mzunguko wa hiyo pesa uweze kuendelea. Maana yake kwamba kama ukitaka kuweza kupata kipato kikubwa inabidi uongeze mtaji zaidi wa pesa. Sasa hapo ndio uweze kuwa unapata, labda kama ulikuwa unapata 2000 basi uongeze kiwango cha pesa ambacho kwamba kwa ajili ya kununua material fulani. Lakini pia aina hiyo ya biashara yenye kipato kimoja itafikia hatua utashindwa kuweza kufanya mambo mengine, kwa kuwa aina hizi za biashara huwa zinawapatia, yani zinakunyima, haziwapatii uhuru wa muda na uhuru wa kipato. Kwa nini? Kwa sababu aina kubwa, aina ya hizi biashara, ukitoka kwenye hayo mazingira na biashara imeondoka, ukiumwa biashara pia imeumwa. Sasa basi tuendelee na kitu kingine ambacho utakachokipata kwenye aina hii ya biashara yenye kipato kimoja, hazina mfumo rasmi. Na ndio maana utawasikia watu wakilalamika, nilifungua biashara fulani, biashara hiyo imepotea. Imepotezwa na nani? Mtu niliyemwajiri. Kuna mfumo wowote ambao uliuweka? Hamna mfumo rasmi. Kwa kuwa hamna mfumo rasmi, hata kupotea hiyo biashara inaweza ikaja ikapotea hata kwa njia zisizo rasmi pia. Kitu chochote kinachoenda pasipo na mfumo rasmi ambao kwamba hata kama haupo mtu anaweza akaufuata huo mfumo, ni kirahisi kupotea. Sasa aina hizi za biashara utasikia baada ya kufariki mwenye biashara na biashara yake imekufa, huyu biashara yake ilikuwa ya njia za giza, biashara zake zilikuwa za hivi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu karibia wote uliowaacha pale hamna ambaye anaweza kuendesha huo mfumo, kwa sababu hiyo biashara, kwa sababu hakuna mfumo ambao anaweza akafika na akauendesha. Lakini pia ukawa ukijua aina hizo za biashara zinategemea sana uwepo wa mfanya biashara mahala ambapo kuna biashara hiyo. Kwa hiyo ili iweze kuendelea, usipokuwepo na biashara haipo pia. Ndio kuna nani hapo wanasema kwamba asiye kuwepo na lake alipo. Kwa hiyo usipokuwepo na biashara yako haipo kabisa. Sasa aina hizo za biashara pia ni aina za biashara ambazo unapata kipato cha aina moja peke yake. Lakini pia aina hizi za biashara zinahitaji zaidi kubahatisha bahatisha, yani unaweza ukawa unaifanya unajaribu jaribu, ngoja nimeona hapa kuna kitu fulani labda hakifanyiki, ngoja nijaribu kufanya. Kadri unavyozidi kufanya unaweza ukakuta kwamba labda umekosea, sijui umekuaje. Ni kwa sababu gani? Biashara nyingi hizi hazifanyi utafiti kulingana na soko husika la watu jinsi ambavyo itakavyokuwa inaendeshwa. Kwa hiyo basi aina hizo za biashara, hiyo ni aina ya kwanza ya biashara. Aina ya pili ya biashara, kuna biashara ambazo zenyewe kwanza kabisa unapata kipato zaidi ya kimoja. Sasa kama ndo siku yako leo ya kwanza kuhudhuria hapa, unaweza ukawa unawaza ni aina gani hizo za biashara. Kadri tunavyozidi kujifunza utaanza kufahamu vitu vingi kabisa. Aina hizi za biashara, cha kwanza zinakuwa ziko na mfumo, na huo mfumo unaweza wa kukusaidia kukupeleka kwenye ndoto zako na zikatimia, na sio tu kuishia kula tu peke yake, kama ukisema unazifanya kwa ubunifu pia mkubwa. Kwa aina hizi za biashara zenyewe ukizifanya zinakupatia vitu ambavyo kama ukiwa uko serious, vitu ambavyo ni vikubwa zaidi. Lakini pia aina hizi za biashara hazitegemei zaidi kwamba wewe uwepo. Sio kwamba utaanzisha tu basi na wewe unapotea. Itabidi uweke muda wa kuijenga biashara, biashara iweze kuwa imara. Hata kama usipokuwepo, unaenda sijui wapi, unasafiri, unaweza ukasafiri, biashara yako inaendelea. Hamna mtu ambaye hapendi kufanya aina hiyo ya biashara. Yaani ukimwona mtu anakuambia mimi hiyo aina hizo za biashara mimi sizipendi, kwa hiyo kwa sasa hivi sitaweza kufanya aina hizo za biashara. Kama angalia vizuri, labda akili yake inaweza ikawa haiko sawa sawa. Lakini pia Utafiti wa aina hizo za biashara unakuwa upo, yani zimefanyiwa utafiti mkubwa kuhusiana na soko na kwa kufanya vitu viweze kuendelea. Kinachohitajika ni maarifa upande wako, lakini pia aina hizo za biashara unaweza ukairisisha. Ndio maana unaweza ukasikia sasa, biashara yake bwana inaendelea, ipo biashara yake inaendelea. Na aina hizi za biashara, kuna mtu mmoja ambaye biashara alirithisha kwa mjukuu wake, yeye ashafariki, mjukuu ndo akaja akalisi biashara, na hadi kwa leo biashara inaendelea. Sasa jiulize, aina ya biashara unayoifanya leo, ukiondoka vitu vinaweza vikaenda au bado? Sasa na hizi aina hiyo ya biashara hauwezi ukasema unaanza leo na kila kitu kikasimama. Lazima utaweka jitihada ya kujifunza, utaweka jitihada ya kuweza kutengeneza watu, viongozi na vitu vyote. Lakini basi ukawa ukijua kwamba ili uweze kuwa mfanyabiashara ambaye unatakiwa kwamba uweze kujenga biashara iliyo kubwa, lazima ujifunze kuwa na skills. Skills maana yake ni kwamba kuweza kujua mbinu za jinsi gani za kuweza kuifanya hiyo biashara, kwa sababu na aina hizo za biashara na za skills. Skills namba moja, lazima uweze kutambua jinsi ya kufanya mauzo. Kampuni nyingi utasikia zimekufa, biashara nyingi utasikia zimekufa. Sio kwamba huyu mtu alikuwa hana mtaji, huenda alikuwa hana skills za kuweza kufanya mauzo. Kwa ulimwengu wa sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikakusaidia ukajenga elimu kubwa katika upande wa mauzo. Lakini pia lazima uweze kuwa na skills mojawapo pia uongozi. Lazima uweze kuwa na uongozi ambao uko imara. Ili biashara yako iweze kusimama vizuri, lazima uongozi uweze kuwa uko sawa sawa. Kwa sababu hata ukisikia sijui ilikuwa kwa vipi, baadaye imekuwa hivi, uongozi ulikuwa vipi? Labda namna ya uendeshaji ulikuwa duni, namna ya kuweza sijui kufanya nini, vyote hivyo vinakuwa viko chini, namna ya kuweza kuongoza. Kwa hiyo lazima ujifunze skills ya mauzo kama unataka uweze kujenga biashara iliyo kisasa, skills ya mauzo, lakini pia skills katika issue nzima ya uongozi. Lakini ukawa ukijua tu kwamba kadri unavyozidi kujenga uongozi na mauzo, lazima utafute kama huo uwezo. Kwa sasa hivi unaweza ikawa unajiuliza sasa, skills za mauzo mimi najifunzia wapi? Au uongozi mimi nitajifunzia wapi? Nyumbani kwetu hamna hata kiongozi yoyote ambaye ameshawahi hata kuwa sehemu fulani. Simaanishi huo uongozi, namaanisha uongozi wa biashara yako, uongozi wa kujenga biashara iliyosimama na ikatulia, haitetereki, pia inaendelea. Na hata kama ikitetereka itakuwa inasheki tu kidogo, kwa sababu vyote vilivyoandaliwa na binadamu kutetereka vitatetereka, lakini baadaye vinarudi kama uongozi uko kisawasawa. Sasa kama skills hizo huna, kama hauna hizo skills, tafuta makampuni fulani ambayo yatakusaidia kujenga skills kubwa. Moja, baadhi ya makampuni, tafuta makampuni ya sales, kajifunze mne. Utajifunza namna gani ya kufanya mauzo, utajifunza namna gani ya kuweza kutengeneza uongozi ambao uko imara katika biashara ulionayo au katika biashara yoyote ambayo unayotaka kuweza kuifanya. Lakini sasa kuna makampuni hayo ya sales na kuna makampuni ya multi-level marketing yatakufundisha skills za kuweza kufanya marketing, za kuweza kufanya mauzo, na yatakufundisha namna gani ya kuweza kufanya, ya kuweza kutengeneza wewe mwenyewe ukawa kiongozi na ukatengeneza viongozi wengine. Sasa kwa leo itabidi ni chipping kwa undani kidogo kuhusiana na hiyo multi-level marketing. Wengine wanaita network marketing, wengine wanaita biashara ya mtandao, wengine wanaziita sijui nini, wengine kila mmoja anaita majina yake, lakini hii ni network ya watu. Na leo nitazungumza uweze kufahamu kwamba Ufahamu dhana kuu au dhamira, au tunasema kwamba dhana kuu ya network marketing ni ipi au multi level marketing ni ipi. Na hii ni mifumo ambao kwamba hata wale maguru na maguru na maguru ambao wanaoshauri ulimwengu, wanaoshauri mataifa makubwa pia, na wao pia wamesha recommend na wakaona, wakasema baadhi pia ya mamilionea au ya matajiri wengi watatoka na wanatengenezwa, sio watatoka na wanatengenezwa kupitia hiyo mifumo ya network marketing. Sasa basi, ukitafuta huo mfumo wa network marketing na ukaweza kuwa uko ndani ya mfumo huo, na kukumbusha tu kitu hiki na uweze kuwa nacho makini. Cha kwanza inabidi uweze kutafuta, watafute wale wanaofanya vizuri na ujifunze kwao. Yaani hauwezi ukafanikiwa kama wewe skills zako, hata kama sehemu ambayo umejoin, labda tuseme kwamba kwa sababu mfumo wa biashara huu tutaweza kuona uweze kufahamu pia vizuri kwa upana kwamba hata kama wewe tayari umeshajua mfumo kwamba tayari mfumo upo, ila uongozi ulionao unaweza ukawa labda haukufurahishi, unaweza ukaenda ukauliza kwenda kujifunza kwa watu wengine. Ukiona kwamba hiyo haitoshi, kuna mafunzo yapo mengi au vitabu viko vingi ambavyo vitakuonyesha namna gani utaweza kuifanya na uweze kuelewa. Utajifunza namna ya kuweza kufanya mauzo na namna ya jinsi gani ya kutengeneza viongozi na wewe mwenyewe kuwa kiongozi, kwa sababu huwezi ukatengeneza viongozi kama wewe mwenyewe hauko kiongozi. Lakini sasa dhana kuu ya multi-level marketing ni nini? Yaani ukiambiwa hivi dhana kuu ya multi-level marketing ni nini? Au network marketing, au wengine wanaita biashara mtandao. Ukiulizwa biashara mtandao ni nini? Biashara mtandao iko hivi. Ni mfumo ambao uko kwa ajili ya usambazaji ambao unaotoa bidhaa au huduma fulani kutoka kwa mzalishaji kwenda kwa mtumiaji. Ndio mfumo jinsi ambavyo unavyofanya kazi. Lakini pia mfumo huu hauishii hapo. Mfumo huu unapewa pia, una uwezo wa unapewa una uwezo wa kuwauzia tena biashara watu wengine. Sasa mfumo huu au unapoitwa kwamba network marketing una maana gani? Maana yake ni kwamba unapokuwa unawauzia watu sasa biashara au fursa, unawauzia watu fursa, hapo ndipo unapotengeneza network, kwamba wewe na hii dhana hii nitaitumia hapa, kwamba kuna makampuni pia ambayo yapo mengi na utayasikia tu mengi ya kutosha, na mengine sio multi-level marketing au sio network marketing. Sasa basi, aina hizi za usambazaji jinsi ambavyo vinavyotumia hata makampuni mengine, hata unaposikia sijui Vodacom na wao wanafungua branch. Hiyo point ya pili kwamba una uwezo wewe wa kuwauzia biashara watu wengine. Yaani wewe hiyo biashara ulionayo una uwezo wa kumuuzia mtu mwingine biashara akawa partner na wewe. Kwa mfano sasa, ni sio vizuri kutaja makampuni, lakini ukiangalia hata mabenki au hata ya mambo ya simu, mabenki unakuta benki kama benki liko pale, lakini linawauzia watu wengine kuweza kufanya miamala mingine ya kibenki pia. Kwa mfano unapokuta huyu ni wakala wa benki fulani, au huyu ni wakala sijui una mtandao fulani na mtandao fulani. Kwa nini wasibaki benki kama benki? Kwa hiyo benki hao wanauza pia biashara kwa mtu mwingine. Sasa ulipaji wao na wao kila huko, kila mmoja ana utaratibu wake, lakini mimi siko huko kuweza kuzungumzia zaidi. Nataka nikuonyeshe jinsi gani mifumo hii ya multi-level marketing una uwezo wa kuifanya na ukawauzia watu wengine fursa au biashara na ukatengeneza wigo mwingine mkubwa zaidi. Kwa hiyo hii aina hizi za biashara, biashara zingine zipo tu kwa ajili ya kwamba kutoka kwa mzalishaji na kuwafikia wale watu wengine ambao ni watumiaji. Ukishaelewa dhana ya mfumo huo, kwa kukuongezea zaidi, aina hiyo ya kwanza au watu au biashara hiyo ya kwanza niliyoisema awali, usambazaji wake uko hivi. Kama nanili inazalishwa labda kama huduma fulani au bidhaa fulani inazalishwa pale, kuna mzalishaji, kuna msambazaji, kuna mtu wa jumla, kuna mtu wa rejareja, alafu kuna mtumiaji wa mwisho. Sasa multi-level marketing yenyewe inakuja kuondoa hiyo, kutokana pia na uendeshaji. Ili uweze kufanya aina hii ya biashara ambayo unayoiona hapo juu, itabidi uwalipe watu wengine, labda watu maarufu ambao ni watu mafamous, utabidi uwalipe ili waweze kukutangazia biashara yako, au unaweza ukatengeneza mabango, au unaweza ukalipia labda channel fulani biashara yako iweze kutangazwa. Na pale inapokuwa inatangazwa hauna uhakika na kinachofanyika, inabidi ulipe pesa ili biashara yako iweze kutangazwa. Na hapo labda inaweza ikatangazwa kwa masaa mawili au lisali moja au kwa dakika kadhaa, kwamba kwenye kipindi fulani biashara yako itaongelewa. Au utatengeneza mabango, itabandikwa pale. Hilo bango ili liweze uweze kulibandika utalipia. Sasa mifumo hiyo, watu hawa wa multi-level marketing au wa network marketing, wao wakaona ni bora hizo gharama za kuwalipa hao watu zenyewe zikaondoka. Ndo hapo sasa mtu anatengeneza mtandao wa watu. Ndo hiyo inaitwa biashara ya mtandao, sio minara, mtandao, network ya watu, mtandao wa watu. Ana uwezo na wewe wa kuwauzia watu wengine pia biashara, lakini pia huyo mtu akapewa pia akapewa kama uwakala wa kwamba na yeye anaweza akawa mtumiaji wa bidhaa hizo na akawafikishia pia watu wengine, na kwa kufanya hivyo akawa anatengeneza pia kipato. Sasa ukiuelewa huu mfumo jinsi hizo pesa sasa zinavyogawanywa hivyo, kwa mfano kutoka kwa msambazaji, mtu wa jumla, sijui nani, rejareja, zinatoka hizo zote. Wewe kuna kuwepo na kampuni pale na mtumiaji wa mwisho, inakuwepo kampuni hapo na wewe na mtumiaji wa mwisho, wewe unakuwa uko katikati. Na hapa haubandiki matangazo, sijui hauendi kubandika, sijui unabandika wapi, sijui unafanya, kwa sababu hizo gharama hizo utabidi uzilipe. Na huu mfumo hauhitaji frame, hauhitaji sijui watu wanaokuzunguka, na muda mwingine hauhitaji hata gharama sasa za kusema kwamba inabidi niwe na mtaji, ila tu uweze kuwa na mawazo. Hebu ona nguvu ya mawazo. Ndio maana unaambiwa imani na imani, ukishakuwa na wazo lako, hilo wazo ukawa na imani nalo, una uwezo wa kulifanya hilo hicho kitu chako kikawa ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo hizo gharama zote na malipo yote yanakuja kwako. Na uzuri wa mfumo huu ambao jinsi unavyofanya kazi, mfumo wa hiyo biashara jinsi unavyofanya kazi, uzuri wake ni kwamba wenyewe unaenda kukusaidia watu hao wa katikati wanaondoka. Faida hizo zote zinakuja kwako, lakini pia inaenda kukusaidia kupata kwa bei ya punguzo ya chini zaidi. Kwa mfano, ukiweza kuangalia hapo, wewe kama unafanya biashara labda fulani, unazipata kutoka labda kwa mtu fulani pia ambaye pia anayeenda kununua kutoka kwenye makampuni na makampuni yenyewe anaenda kununua kwa mzalishaji ambaye ni mkubwa. Sasa hizo gharama zote hizo zinakuwa faida hizo zote zinakuwa zinakuja kwako, lakini pia huu mfumo unatumia njia ya mdomo. Hivi unajua maneno yana nguvu mno. Yaani kwamba taarifa, kwa mfano hata sasa hivi tu hapa hivi unaweza ukaangalia kwamba tukitoa taarifa yoyote ambayo hadi inahatarisha kitu chochote hapa, hata kabla ya kipindi hakijaisha, kishafika hata Marekani na hatujabandika popote pale, yani sehemu yoyote ile. Lakini hata kikiwa ni kitu kizuri, wewe mwenyewe ambaye uko hapo ukisema kwamba kabla hata ya kipindi hakijaisha kimeshawafikia hata watu 20, uwezekano huo upo. Kwa nini? Umeshapata pia taarifa kwa njia ya mdomo. Sasa hivi hapo wewe unavyonisikiliza hivi, hizi teknolojia zimekuja kurahisisha ufanyaji kazi ili uweze kuwa mzuri zaidi. Lakini pia skills ili uweze kufanikiwa kwenye multi-level marketing, ili uweze kufanikiwa ni vizuri uweze kuwa na aina hizi za skills. Sasa ukimsikia mtu anasuasua, ukimsikia mtu anasema nilijaribu kufanya biashara nikashindwa, nilijaribu sijui kufanya nini nini, hiyo biashara kwangu ikawa hainilipi, nilijaribu sijui kufanya hivi Alifanya baba yangu ikamshinda, alifanya mjomba ikamshinda, alifanya sijui nani ikamshinda. Skills hizi unatakiwa uweze kuwa nazo. Kama hauna hizi skills utabakia kukua tu unasema hizo aina hizo za biashara ni mbaya, aina hizo za biashara hazieleweki, aina hizo za biashara sijui nini. Utasema maneno yote. Ni vizuri kuweza kuwa na hizi skills, na hata kama na wewe ni miongoni ya watu ambao umo ndani humu, kama hauna hizi skills utaishi kwa matumaini. Tusidanganyane, inabidi uweze kuzifahamu pia. Sasa skills namba moja ya mafanikio kwenye multi-level marketing, network marketing, sijui utaiita wewe jinsi unavyotaka. Skills namba moja, ufahamu namna ya kuweza kupata wateja. Ufahamu namna ya kuweza kupata wateja, na hii ndiyo nguzo kuu ya kuweza kuifanya biashara. Sasa hapa sio mtaji, unaona hamna skills ambayo tumesema kwamba ya kwanza eti uwe na pesa. Unaweza ukawa na pesa zako, unaweza ukaamua ukaanza biashara. Kama skills ya kuweza kupata wateja haipo, utaishi kwa matumaini na maombi yote. Sio kwamba maombi ni mabaya, ni mazuri, ila ufanye vitu ambavyo pia hata ukiomba Mungu pia akishushie baraka. Sasa kama hicho kitu haujui, sasa ukiwa na wewe sehemu uliopo na hupati namna ya kuweza kupata wateja, anza kujifunza unaenda kuboresha wapi uweze kupata hao wateja. Hiyo ndo skills namba moja. Kama hiyo haipo, yani sijui ninaweza nikakwambiaje. Ya pili, skills namba mbili, jifunze namna ya kuweza kufanya invitation, jinsi ya kualika. Kwa mfano leo hapa wewe umealikwa, umepewa labda linki, umepewa labda maneno yoyote yale, kama umedanganywa sijui, japo uongo sio mzuri pia. Unaweza kama umeambiwa kwamba kuna pesa zinaenda kugawiwa hapo kwenye hicho kipindi, umedanganywa basi. Na kama umekuja kwa mtazamo huo, muombe radhi huyo, inabidi akuombe radhi huyo aliyekualika. Lakini kitu ambacho utakachokipata leo ni zaidi ya kugawia sijui pesa, sijui kugawiwa sijui nini, kwa sababu kitaenda kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo jifunze namna ya kuweza kualika. Kuna mikutano inayofanyika, si kuna nini, vitu vyote vinavyofanyika. Kwa hiyo lazima uweze kuwa na skills ambazo zitakusaidia kuwa unafanya invitation. Mialiko inasaidia nini? Ni sawa na kusema sasa unaenda kufungua branch zingine za biashara yako, kampuni yako, kwamba unaenda kufungua branch nyingine ya kuweza kutanua biashara. Ndio kama hivyo wanavyosema, kama una duka moja uweze kuongeza kipato kingine kingine na kingine, inabidi ufungue maduka mawili, matatu, manne, matano, yote hayo. Lakini pia inabidi uweze kujifunza jinsi ya kuelimisha biashara yako, namna ya kuweza kupresent biashara yako ulionayo. Sasa leo ukamkuta mtu akwambia biashara hiyo sijui ni nini. Je, ulifundishwa namna ya kuweza kufanya presentation? Na wewe mwenyewe unajua umefanya ngapi? Kama hizi skills hazipo, my dear friend, endelea kujifunza uweze kuweza kuwa na maarifa zaidi. Lakini pia skills nyingine, namna ya kuweza kuwasiliana na mtu aliyekualika, tunasema kwamba aliyekuuzia hiyo biashara, aliyekuuzia hiyo fursa, mtu aliyekutangulia, tunasema aliyekutangulia kwenye biashara. Kwa nini? Kuna nguvu kubwa mtu aliyekufahamisha biashara na ukaweza kuwa na mawasiliano. Unajua kuna watu wengine huwa hawana mawasiliano kabisa. Mtu anashindwa kuweza kuwasiliana na mtu aliyemuuzia fursa yake. Yaani tuseme kama wewe umefungua branch ya huduma za pesa kutoka labda kampuni fulani, alafu huna mawasiliano mazuri na watu ambao wanao manage hiyo kampuni, maanake sijui itakuwa vipi. Pesa yako zikija kulokiwa sehemu au pesa zako unataka zilokiwe, sijui itakuwa vipi. Kwa hiyo jifunze namna ya kuweza kucommunicate na hao watu. Lakini pia haiishii tu hapo. Jifunze namna jinsi gani utaweza kumsaidia mtu wa chini yako afanye kama wewe. Hiyo ndio inaitwa duplications. Duplications maana yake ni sawa kwamba wewe uko hapo, inabidi labda umeoa au umeolewa, umepata mtoto. Hiyo ndio duplication. Kama una mtoto hamna duplication, mpo tu hivyo. Kwa hiyo Maana yake kwamba kuna vitu vipi vinatakiwa viweze kufanyika ili mtoto atokee. Ndio hapo sasa, sio utaangalia afya yako, utaweza kubeba sijui mimba, una mbegu zako sijui inaweza. Je, kwenye biashara vitu gani unatakiwa uweze kujifunza ili uweze kutengeneza duplication? Biashara bila duplication, bila kuweza kuwafundisha watu wengine vitu unavyovifanya, itakuwa ni kazi ngumu mno. Utaishia kwenye kipato cha aina moja tu, kuuza na kula, basi imeishia hapo. Lakini pia skills ambayo unatakiwa uweze kujifunza, namna ya kuweza kufanya follow up, namna ya kuweza kuwasiliana na watu ambao wanatarajiwa kuweza kupata labda huduma yako au product zako, au watu wanaotarajia kuweza kuanza biashara. Hivyo vitu vyote skills za kuweza kufanya follow up. Kwa hiyo kwa mtu ambaye atakayesema kwamba mimi nataka kujifunza hizo skills zote, kila kipande kina mgawanyo wako. Tukisema tujifunze aina ya kuweza kupata wateja, tunaweza tukajifunza kuanzia sasa hivi hadi hata masaa 3. Ndio maana najaribu kuainisha, na kama wewe hizo pia zinapungua kwako, inabidi unaweza ukaziandika au screenshot, chukua hizo nanili, kajifunze upya, sio kuhamahama, leo uko huku, kesho uko huku, utaanza kulima hiki akiendi, utahamia huko akiendi. Unaelewa hayo maarifa ya kuweza kwa nini unafeli kwanza. Lakini pia kuna skills ambayo ni ya muhimu ambayo watu pia huipuuzia, kuhudhuria training. Hii ni moja pia ya skills ili upate mwelekeo kwa watu wengine. Usiseme kwamba mimi tayari nishaanza training, mimi za nini sasa? Mimi training za nini? Training mimi hizo ni sehemu pia za skills. Hauwezi ukafanikiwa kwenye vitu ambavyo vyovyote vile vinavyohusiana na biashara bila kuwa unapata mafunzo. Ndio maana kuna wafanyabiashara wengine utasikia, ameondoka ameenda nchi fulani kwenda kujifunza. Ameondoka, akirudi kule anakuja amebuni vitu. Unaposikia vitu unasikia hiki, unasikia hivi, uwezo pia na unasema mbona nikifanya hivi itakuwaje? Huyu anafanya hivi, nikifanya kwa mtindo huu itakuwaje? Sasa basi hizi ni skills za multi-level marketing. Na kwa nini nimejaribu kupanua zaidi hapa? Kwa sababu ndio sehemu ambayo una uwezo wa kuifanya pasipokuwa hata na frame, pasipokuwa sijui kutegemea watu wanaokuzunguka. Unaweza ukaifanya pia hata kama huna mtaji. Mawazo yako ndo ya muhimu zaidi. Mtaji ni kiungo kinachokuja kukubusti kuweza kukua zaidi. Lakini pia jinsi gani utajua uko sehemu sahihi kwenye multi-level marketing. Hapa ndipo pia kuna ugonjwa mkubwa. Usipoweza kufahamu kwamba sehemu uliopo ni sahihi, na utajuaje sasa sehemu uliochagua ni sahihi? Au hata kama unaweza ukawa labda haujui namna ya kuweza kuchagua. Leo hapa mimi nitakusaidia hata aina ya kampuni, siwezi kusema sio taja hivi sio kuna nini. Vitu basics ambazo utajifunza hapa zitakusaidia kuweza kuwa na muhimili wa kile ambacho utakachosema unaenda kukifanya na kikafanikiwa pia. Sasa kuna changamoto kubwa hapa. Ukaa ukijua ili uweze kufanya nanili nini network marketing, maana kuna makampuni mengi ambayo yanayokuja, hili linasema hiki, hili linakuja. Kuna network marketing nyingine inakuja ya vyombo, inakuja misui nyingine sio ya kuuza nini. Kama mfumo wa biashara ambao unaofanya wenyewe ni wa kutegemea labda kuingizana tu, mnaingizana mnaingizana tu, hiyo sio network marketing. Lazima kuweze kuwa na huduma ya product fulani au ya vitu fulani ambavyo vinavyoenda kusaidia jamii, na uweze kuuza pia fursa au uiuze hiyo fursa kwa watu wengine, hiyo biashara pia ukaiuze kwa watu wengine. Sasa hiyo ndo network marketing. Sasa basi, ili uweze kujua sehemu uliopo ni sahihi, jiulize kwanza, hiyo kampuni inafanya training? Kuna training ambazo unazofundishwa jinsi, kuna mafunzo ambayo yanayokufundisha kwamba namna ya kuweza kuanza. Maana kuna watu wengine wanakwambia ingia, ukishaanza kila kitu kimeweza kinakaa sawa. Sasa je, kuna training pia za kuweza kukukomaza kwamba tayari nimeshaanza, nafanyaje sasa? Kama hazipo hivyo vitu kimbia.
Kama hakuna training, kama kampuni inaendesha bila training zozote, kimbia hiyo sehemu. Lakini pia kuna training zingine, maana kuna training za wewe kukukomaza, kuna training kwamba wewe ndo kwanza umeanza, uko mpya, uelewi chochote. Yani kama ni sayari, sijui uko sayari ya 9 huko au sayari ya ngapi huko, yani uelewi chochote. Kwa hiyo inabidi uweze kupewa utaratibu, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna sio anza, Mungu atakusaidia mbele ya safari. Kila kitu kina utaratibu, ndio maana kuna mfumo na misingi sahihi. Training ni muhimu, na wewe pia inabidi uzihudhurie. Je, kampuni ambayo hiyo ambayo labda multi-level marketing, je, kuna product au huduma yoyote inayotolewa au ndio ile kwamba weka pesa itazaa tu, maisha yataenda tu hivyo? Ukiona mfumo huko hivyo, hiyo sio network marketing. Kwa kuweza kuelewa aina ya network marketing, sio sehemu ya kuweka pesa. Na hii ukao ukijua, hii sio wanaita kwamba wanaita nini? Hii ni ufahamu tu, hii ni biashara, sio kuweka pesa na kulala. Kama uliambiwa ukianza tu unaanza kupata pesa kadhaa, umedanganywa. Inabidi ukishaanza, inabidi ufanye kazi. Kuna kufanya kazi, kuna kufanya hivi, kuna kufanya hivi. Hizo pesa ulizoambiwa utazipata na zaidi yake sasa. Lakini pia kampuni hiyo ambayo unaotaka kuweza kuifanya, je, pesa nyingi zinapatikana wapi? Kuuza bidhaa au kuingizana tu, alafu hamna huduma nyingine inayoendelea? Ukao ukijua kama unataka kuchagua kampuni, angalia pesa zinatoka wapi. Hapo ndipo ndo maana watu sana Afrika wanatapeliwa kwa wingi mno. Watu ni wavivu kuweza kufanya kazi. Anaambiwa tu, weka tu pesa, maisha yote yanaendelea. Hiyo ni biashara au ni hisa, kununua hisa au ni nini? Kwa sababu kuna hii sio uwekezaji, uweze kuelewa. Kampuni kama hizi sio uwekezaji, ni biashara kama biashara zingine, ila zina system na mwongozo ambao utakusaidia kuweza kufikia mafanikio yako kwa urahisi zaidi. Na ukijitoa kuweza kufanya kazi, sio kwamba unasema tu mimi nipo, maisha ndo yanaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo hakikisha hivyo hicho kitu unakifahamu zaidi, lakini pia fuatilia kujua historia ya kampuni hiyo ikoje, mwanzilishi alikuwa kabla ya hapo ilikuwa vipi, anaiendeshaje kampuni, ina madeni, haina madeni, inaendeshwa vipi kampuni. Fuatilia pia hata historia ya kampuni. Sasa uvivu, asilimia kubwa watu wengi ni wavivu kufuatilia vitu. Anasema tu yewe ingia na ingia. Fuatilia kitu ujue sehemu unayotaka kuweka maisha yako ni salama. Kama sio salama, mwambie tu asante, au uliza kwamba hebu nieleweshe, kuna hiki na hiki nimekifuatilia, hebu sijapata majibu, nipe mwongozo. Itakusaidia kuweza kufanya biashara ambayo ikasimama kisawasawa. Kitu kingine, uhitajikaji wa bidhaa. Hata wewe pia una uwezo, unaweza ukazihitaji. Ni muhimu mno hizo bidhaa ambazo kampuni hizo inazitoa, uhitajikaji wa watu. Ndio hiyo tunarudi kule kule kwamba je, utafiti wa soko ukoje? Na soko linaanza pia na wewe mwenyewe unaweza ukazitumia hiyo huduma unayoitoa. Kama huwezi kutumia hiyo huduma wewe mwenyewe unayoitoa, kwa nini unampatia mtu mwingine? Hauwezi ukaongea kitu ambacho kiko ndani wakati wewe mwenyewe hauwezi ukakitumia. Sio kirahisi. Hebu niambie, unaweza ukasema mimi nauza madawa ya kulevya afu wewe mwenyewe utumii. Labda kama kweli, ila sina uhakika. Haya basi, tunakuja tena, hakikisha kuna baadhi ya nchi pia huwa zinafanya regulation. Japo kwa mfano kuna mfano kama hizo network marketing zingine unaweza ukazikuta hata Marekani hazipo. Marekani ni moja ya nchi ambayo inafanya regulation ya kampuni kama hizo za mfumo wa network marketing. Lakini sio lazima sana kwamba lazima iweze kuwa Marekani, lakini uangalie hiyo kampuni ni network marketing kweli au iko vipi? Ni multi-level marketing kweli au iko vipi? Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuna baadhi ya linki ambazo zinaweza zikakusaidia Kuweza kujua sehemu uliopo ni njia ambayo ni salama. Kama hauwezi ukajua, pia unaweza ukakuta kwa mfano kama sasa hivi vinaibuka vikampuni, naibuka hii, naibuka hii, naibuka hii, naibuka hii, inaanza leo, kesho imekufa, inaanza hivi, na inakadi inavyozidi kufa watu inawaliza. Watu wengi wanalia, ah, jamani jamani, nimetapeliwa, sijui nimefanya nini. Kwa leo tunajifunza, na ni kwa nini unatakiwa uweze kuyafahamu haya, unatakiwa uweze kuyafahamu. Mimi huwa naziita aina hizi za biashara kwa sasa hivi zinaibuka sana. Unaweza usifanye wewe, na inaweza ikawa sio lazima kwa ajili ya wewe, lakini na kuomba uweze kuwa na maarifa, kwa sababu kuna watu wengine watakuletea wazo la hivi hivi. Kama huna uelewa mzuri utawaangusha watu wengine. Utaanza kusema huko kubaya, kubaya, kubaya vipi? We mwenyewe hujui kusema kubaya, kubaya kukoje? Sasa achana na hizo. Na maisha jinsi yanavyozidi kwenda, utakutana hata na mwanao pia, unakuja kushtuka anafanya, ana miaka hata miwili anafanya biashara za aina hii. Sasa jifunze kuweza kuwa na maarifa ili uweze kuwasaidia. Uko duniani sio kwa ajili yako, uko duniani kwa ajili hata ya watu wengine. Kwa hiyo unaweza ukawa unamsaidia hata mtu kwamba hiki na hiki na hiki kiko hivi, uzuri wake kiko hivi, fanya hivi. Unaweza ukawatafuta hata watu wa hivi. Kwa mfano kama sasa hivi tukisema mimi natafuta labda vitabu vya kuweza kunisaidia kiroho, kama we ni mzuri kwenye hivyo sehemu, utasema tafuta vitabu fulani, ukisoma vitakusaidia. Ah, mimi nataka nijifunze kuweza kupanua zaidi ubongo na kuweza kujifunza aina ya biashara mbalimbali. Utanirecommend tafuta vitabu fulani, tafuta vitabu fulani, au watafute watu fulani. Sio kusema tu sasa wewe kama unatafuta maarifa ya kuweza kujifunza juu ya biashara umeshaanza kupotea. Achana na hivyo vitu. Sasa sijui utaonekana ni mtu si huko ulimwengu upi. Sasa aina hizi za biashara zitaibuka nyingi na zingine zinaibuka kwa ajili ya kupiga watu. Kwa hiyo kwa kuweza kuangalia hivyo vitu vitakusaidia wewe kuweza kujua. Hizi ni baadhi tu, nimejaribu kuchukua key ili uweze kufanya maamuzi ambayo yako sahihi, hata kuwasaidia watu wengine. Kwa ushauri huo wote ambao nimeweza kukupatia, kuna kampuni ambayo karibia hivyo vitu vyote inavyo, na uongozi uko imara na mfumo uko imara, si kila kitu kiko imara. Kinachobaki ni wewe, jitihada yako. Jitihada yako ndo nguzo ya kuweza kufanikiwa kwenye mfumo ya biashara hii. Sasa kuna kampuni hapa inaitwa Aloe Vera Company. Kikubwa kuweza kuwa na dream yako, ukubwa jinsi unavyoweza kujua, na jifunze vitu ambavyo nimeweza kukuelekeza hapo ili uweze kufanikiwa. Inabidi ujifunze hiki na hiki na hiki na hiki. Kuna vitu kama saba hapo nyuma hapo nimeweza kusema. Sasa hii kampuni ina product. Unaona misingi jinsi inavyotakiwa iweze kuwa. Sasa product zake pia ni za afya. Sio kuna afya ya ngozi, afya ya ndani, afya ya yani afya zote inadili na ina product pia. Hata kama hamna mtu yeyote ambaye utaweza kumwambia kuhusiana na product zilizomo humo akasema mimi hapana, kwa kweli, labda kama hataki afya yake. Sasa kuna product ambazo ziko za kutosha. Kwa mfano tukizungumzia tu baadhi tu ya product hiyo inaonekana kama kidumu cha njano, hiyo itakusaidia kuweza kuboresha mmeng'enyo wako wa chakula. Kuna watu hata hapa wanakula mara tatu, mara nne, mara tano kwa siku na wanashiba, choo hawapati, na anamaliza hata wiki nzima choo hapati kabisa. Hivi ukiongea hivyo kwa watu wangapi wanahangaika na kupata choo? Wengine hata watoto wachanga tu anakwambia ana wiki mbili hajapata choo, wiki mbili, ila ananyonya na tumbo naona tayari nimeshaanza kuvimba, tumbo sijui limekaaje, sijui lishe mbovu, sijui vipi, na unajitahidi kufanya kila kitu. Unaona hiyo product hiyo ya njano hiyo itakusaidia vitu vingi mno, na hivyo ni vitu baadhi tu ambavyo nimeweza kufanya ambayo kwamba ni kiini ambacho.
mtu akikipata akakitumia kwenye issue kama hizo. Lakini pia inafanya vitu vingine vingi zaidi, inafanya vitu vingi. Afya ya ngozi inahusika, afya sijui ya kuboresha sijui insulin, kukulisha kongosho inahusika, sijui nini nini inahusika. Na ndio maana hata baadhi utakutana na picha nyingi, mwingine anakuwa na picha hii, anakuwa na picha hii, huyu imemsaidia hiki, huyu imemsaidia hiki. Vitu viko vingi vya kutosha. Lakini pia tukiwa tunazungumza hivyo, jiulize, hivi ni watu wangapi unakutana nao wana uzito labda mkubwa, wana hiki sijui na kile, na wanatamani zaidi kuweza kupungua, na hamna ambaye anasema mimi niache hivi hivi. Hata huyo anayesema kwamba mimi uzito ndo naupenda, kuna muda atahitaji kuweza kukaa sawa. Lakini pia kufanya detox, tunakutana na vitu vingi mno. Tunakula vyakula ambavyo vina makemikali mbalimbali, tunakula vyakula ambavyo sijui nini, tunakutana na mioshi, tunakutana sijui vinywaji hivi tunavyopiga, baadaye vinatupa madhara. Lakini pia kuna watu wengine kuna product zingine kwa ajili ya afya ya kinywa. Nani anaamka asubuhi hajapiga mswaki? Hayupo. Hata watoto wadogo wanataka wasafishe kinywa. Wanasafisha kwa kutumia nini? Kikubwa ni kuwaelimisha sasa kwamba hii product na iko na utofauti na product zingine hizo ambazo unazoziona. Faida zake ni hizi, na ukitumia utaanza kujisikia hivi. Na mtu hapa atasema nahitaji, hebu niambie ni sehemu ipi hiyo ya afya? Alafu mtu atasema sihitaji mimi kuboresha afya yangu. Maana yake yani mwili wako unavyouona hilo hivyo hivyo jinsi ulivyo hivyo, hilo ndo hekalu la uhai wako. Yani mwili wako huo ndo hekalu la uhai wako. Sasa litunze hekalu la uhai wako. Kuna kutunza ubongo, kumbukumbu ziweze kuwa sawa, na hapa kuna product zake. Kuna kutunza afya yako ikae sawa. Mwingine analalamika sijui tumbo, mara sijui vidonda vya tumbo vimetoka wapi, umezaliwa navyo? Hamna. Sasa itakuwa vipi? Ndo humu sasa. Kwa hiyo kwa humu wewe utakaposema kwamba unaanza biashara, utafundishwa, utapata training za afya, utaelewa jinsi gani ya kufikisha taarifa kwa watu, utapata training za jinsi gani ya kuwafundisha watu wengine, kuwauzia mfumo wa biashara. Utapata training pia za kuwakumbusha watu ambao wamesema kesho tutawasiliana. Sio unampigia, bwana vipi? Ile bidhaa vipi sasa? Utafundishwa karibia vitu vyote, utapata mwongozo. Swala tu ni wewe mwenyewe kuweza kusema unataka kuweza kujenga maisha yako kwenye njia ambayo iko sahihi zaidi. Lakini pia unapewa pia kwenye hii kampuni pia unapewa fursa ya kuwauzia biashara watu wengine, kama hivyo wengine wanavyofanya. Anafungua branch ya kitu fulani, anafungua branch, wanakupa fursa ya kufungua branch. Na hizo branch bahati nzuri wanakupa fursa ya kufungua popote unapotaka duniani kote ambapo unapotaka. Sasa yenyewe inakuruhusu fungua wewe, fungua wewe, fungua unapotaka wewe kuweza kufungua. Na hapa pia ili uweze kufungua inatakiwa uweze kuwashirikisha watu pia ambao kwamba unachokifanya, ili uweze unapofungua hizo branch, kampuni inakulipa pia. Utalipwa kwa pale ambapo mtu huyu umemshirikisha na akasema yes, nataka niwe part ya kampuni hii, niweze pia kubadilisha maisha ya kwangu na watu wengine. Na kwa kufanya hivyo unaweza ukasema wewe uko hapo, ukamshirikisha, tuseme watu watatu tu. Kampuni pia inakuruhusu wewe hapo utalipwa kwa hao watu. Sio lazima wawe watatu, hata wakiwa 10 kwa wakati moja, hata wawe 20, unaruhusiwa tu. Lakini pia utawafundisha namna ya kuweza kufanya mauzo. Si kama hapo unaelewa. Maana yake unaelewa jinsi pesa inatoka wapi. Utawafundisha hao watu namna gani ya kuweza kufanya mauzo kwa watu wengine pia. Kuna wale wanaotaka nataka niwe mfanyabiashara, kuna wale wanaotaka mimi sihitaji kuwa mfanyabiashara, basi watakuwa wanahudumiwa. Na kwa kufanya hivyo na wao pia ndio hiyo power ya kuduplicate sasa. Utawafundisha kama wewe jinsi ambavyo umeweza kuelekezwa biashara, na wao pia watatengeneza huko matawi yao. Tuseme huko Tanzania, huyu kafungua biashara Oman, huyu kafungua biashara Ugiriki, huyu kafungua si biashara.
Na wewe unaanza kupata pesa za Ugiriki na uko Tanzania. Swala je, utawafundisha na wataelewa misingi na wao huko wataendelea kutengeneza biashara. Kwa hiyo kwa mfano sasa, jinsi mfumo ambavyo ulivyo, huyo hapo wa katikati anaweza akasema, mimi bwana biashara ngoja kwanza nipumzike. Kuna watu huko chini wengine wameshasema biashara hii imenibadilishia maisha yangu. Wao pia wataendelea na biashara. Haitamsubiri kwamba arudi kwanza ndo tuweze kuendelea. Wewe ndo utaendelea na wewe kivyako kabisa kabisa kabisa. Sasa ni biashara ipi hiyo ambayo kwamba unaweza ukafungua branch na ukamsaidia mwingine akafungua branch na bado ukawa unapata pia na wewe kipato. Sasa kwa mfumo huu ni sehemu ambayo iko sahihi na kipato utakipata, utavipata hivyo vya kubadilisha mboga na vya kufanya vitu vingine vikubwa zaidi. Swala tu wewe ukubali namna gani ya kuweza kujifunza na jinsi gani ya kuweza kuduplicate kwa watu wengine. Lakini pia unaweza ukawa unawaza, sasa hizi bidhaa mimi nitaziuza vipi? Hizo bidhaa nitaziuza vipi? Kuna faida tu baadhi ambazo nimeweza kuzichukua hapa za kuweza kufanya kwenye kampuni kama hii na jinsi gani ya kuweza kujenga biashara ambayo iko imara. Jinsi ya kuziuza bidhaa, tuna njia nyingi au za kuweza kuuza fursa yako. Kuna watu unaowafahamu, sio lazima awe kaka, baba, mama. Kuna wale uliosoma nao, kuna wale unaoenda nao kanisani, kuna wale watu unaowafahamu utafundishwa. Lakini pia watu ambao unaokutana nao, hauishi kwenye ulimwengu ambao hauna watu. Si wapi utaenda hawana watu unaokutana nao, utafundishwa namna gani ya kucommunicate na watu ambao umekutana nao, jinsi gani watu watakupenda. Lakini pia uzinduzi wa hizo bidhaa ambazo uko nazo, unaweza ukafanya uzinduzi online kama hivi, ukaalika watu wako wa kutoka sehemu yoyote ile, tukafanya uzinduzi. Unaweza ukafanya uzinduzi kwa watu wanaokuzunguka hapo na hapo, unataka tu watu wafahamu nini ambacho uko nacho. Lakini pia vitendea kazi, kuna vitendea kazi vipo vingi, kuna flyers, kuna simu, kuna mitandao ya kijamii, sio kuna fanya nini, kuna kusema kwamba mimi nataka biashara yangu grow zaidi. Utafundishwa namna gani utaiendesha biashara yako online, sijui Facebook, Instagram, LinkedIn, Zoom, sijui wapi, kote huku unafundishwa. Lakini pia kuna mikutano hii ya online kama hivi tunavyosikilizana mimi na wewe. Mimi sijui huko wewe uko wapi, na wewe hujui mimi niko wapi. Yani nimekaa polini au wapi, nimeishi, nimekaa kaaje, unaweza ukawa labda hata hujui. Lakini leo hii tunajifunza hiki kitu. Lakini pia mwisho wa siku kitu ambacho kwamba utanufaika nacho sasa baada ya hiyo tu hiyo mikutano, una uwezo wa kuwa unafanya biashara kwa watu wengine. Tuweze kuona manufaa au kipato ukisema una duplicate biashara kwa watu wengine, sio kuuza tu peke yake, una duplicate biashara kwa watu wengine, manufaa yake hasa ni yapi? Tuseme we uko hapo ukawashirikisha watu 31 tu na wakafanya manunuzi ya 500,000 tu, unaweza kwenda chap chap kidogo, manunuzi ya watu hao 31 kwa mwezi wakafanya manunuzi ya 500,000 tu. Mwisho wa siku kwamba wamefanya manunuzi ya milioni 15 na 500,000, na hapo ukapewa pasenti ya asante ya kuwapa taarifa hao watu kwamba tunakupongeza kwa kuwapa taarifa watu kuhusiana na huduma hii. Kinachokuja kufanyika, labda tuseme ni mfano, ukalipwa 10% kwa hicho ambacho wameweza kukifanya. Na hapa kuna watu wengine wanalipwa hadi 18%, asilimia sijui ngapi na vingine zaidi huko. Faida zitaendelea kujiongeza zaidi kadri unavyozidi kukua zaidi. 10% ya milioni 15, maana yake kwamba wewe huna duka sijui frame, hauendi sijui waamka asubuhi sijui kwenda sijui wapi wapi, hicho kitu huna. Wewe unatoa taarifa tu, unatoa taarifa tu, unatoa taarifa. Mwisho wa mwezi unalipwa hiyo pesa. Tuseme sasa kwamba hao watu 31 na wao wakawaambia watu wengine watano watano. Huu ni mfano. Kuna mwingine anaweza akasema 20, kutegemea na spidi yake alionayo. Ukalipwa ukaingiza kiwango cha pesa kile kile, wakafanya manunuzi ya product fulani ambazo wao wenyewe hata vingine watu vijui, ya 500,000. Mwisho wa mwezi au hayo mali au hayo manunuzi yamefanyika labda milioni 78, na ukalipwa asilimia ile ile tu.
10%, unajua unakuwa unatengeneza 7,800,000. Hahitaji duka, hahitaji sijui nini, hahitaji kugombana na mtu, hahitaji, ni skills za kuweza kuwaonyesha watu jinsi gani ya kuinvite, jinsi gani ya kuelimisha biashara, jinsi gani ya kuweza kuwasaidia kufanya marketing. Vitu hivyo ndio vitu ambavyo vitaweza kukusaidia na kuingiza hicho kipato. Na zaidi, kuna watu wanatengeneza kipato zaidi na zaidi na zaidi. Kadiri ya watu wanavyozidi kuwa wengi na kuwaelimisha na kufanya duplication, ndio kiwango cha pesa kinavyozidi kuongezeka zaidi na zaidi, siku hadi siku, na itafika wakati hata we mwenyewe utaanza kushangaa. Huwezi ukazuia watu kuweza kujihudumia juu ya afya zao. Nikukumbushe tu mifumo hii, na watu wengi wameweza kufanya uchunguzi na wakaona ni sehemu ambazo, hayo sio maneno yangu wala hata sio kwamba umetafuta tu vitu vya nini ukaviweka hapo. Huyu ni Bill Gates ashasema kwamba ikitokea nikaweza nikapoteza kila kitu, nikaambia kuweza kuanza vitu upya, kwambia naweza natafuta network marketing ambayo iko kisawasawa na naijoin pia. Sasa kama hao pia nao wanasema, na kuna wengine pia nao walikuwa wanafanya na wanaendelea kufanya pia. Na huenda kwa sasa hivi hapa nimekuuzia wazo. Leo hapa tulikuwa tunauziana mawazo ya biashara. Ehe, mawazo hayo umeshayapata. Ila kama kitu ambacho naambia kwamba kama kitu ambacho umeweza kuambiwa ni kizuri na una uhakika kufanya, wewe sema ndio, alafu endelea kujifunza namna gani ya kuweza kukiboresha hicho kitu na kikaweza sawa.
Sasa nimeshindwa kustopisha hii kitu. Bado hajastop.
Hamna kitu ambacho utakachoshindwa kuweza kukifanya au utazuiliwa na mtu kwamba hapana, hapana, usikifanye hicho kitu. Ni wewe kuwa tayari kuweza kujifunza na kutoa muda wako kwa ajili ya kupata maarifa zaidi. Lakini yote ya yote, mimi tu niweze kukupongeza na kukushukuru kwa kukaa kwa muda hadi huu. Na cha kufanya, jaribu kuangalia mtu ambaye amekutumia hiyo linki na umuulize una uwezo wa kuanza vipi. Haujapotea kwenye hiki kipindi hata kidogo. Mwisho wa siku nakwambia tu utafurahi na watu wengine, utafurahi na watu wengine na wengine na watu wengine watakushukuru kwa nini ulikutana nao. Nakwambia tu, na mimi hivi ninapozungumza, na mimi pia nimejifunza. Sio kwamba bwana wewe umesomea. Nakumbuka nilianza biashara 2015 nikiwa kama mwanafunzi. Imeweza kugusa vitu vingi, imesaidia watu wa kutosha, na kuna watu wengine na wengine na wengine pia wanaokuja. Kwa hiyo wewe, mimi nakwambia tu, hii sehemu ambayo umeweza kuipata, umeipata sehemu sahihi, na linki umeipata sehemu sahihi. Karibu sana, nikutakie mafanikio mema na yenye kukupeleka kwenye sehemu ya ndoto zako na zikatimie hizo ndoto zako. Na kuhakikishia tuko mwezi wa 5. Ukisema kwamba yes, kampuni hapa ina ofa vitu vingi, kuna safari, si kuna nini, hivyo vitu vyote utavipata. Na leo hii ilikuwa ni kionjo tu cha kuweza kupata mwanga wa jinsi gani unaweza ukaifanya biashara. Nikutakie mafanikio mema. Kama kuna mtu uko na swali, naomba umtafute aliyekutumia hii linki na muulize maswali. Ukiona hajakuridhisha majibu ya maswali, unaweza ukamuomba mawasiliano, tukawasiliana, nikakupa mwongozo na mwisho wa siku uweze kufanya maamuzi ambayo yako sahihi. Naitwa Mr. Joseph Kazimili. Kama umechelewa kidogo kuweza kulogin mapema, hilo ndo jina langu, na kutakia mafanikio mema na Mungu akubariki zaidi na zaidi. Asanteni, na huo ndo mwisho wa kipindi chetu.